Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa neema yake na fadhili zake kuu za ajabu katikati ya maisha yetu. Tumelala, tumeamka, ni siku nyingine mpya ya ajabu. Amesema fadhili zake ni mpya na kila siku asubuhi. Ina maana tumefadhiliwa na tumeuona wema wake. Tumelala na kuamka, leo ni siku nyingine tena ya ajabu. Nikupongeze wewe mtu wa Mungu ambao umepata kibali, umefadhiliwa na Bwana kwa ajili ya lile kusudi lake ndani yako, ili tuendelee kumtumikia na kudhihirisha ukuu wake. Mpendwa mtu wa Mungu, nikukaribishe katika Nuru ya Siku, na neno letu litapatikana katika kitabu cha Mathayo 26. Kitabu cha Mathayo 26, tutasoma kuanzia mstari wa 3. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 3, neno la Mungu linasema, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Utaniambia mbona mtumishi jana tuliomba kwa habari ya mashauri. Hapa ninataka uangalie neno hili kwa sura nyingine kupitia ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu ametupa. Anasema wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Walikusanyika wakafanya mkakati, walikusanyika kwa Kayafa. Kuna sehemu waliokusanyikia. Ninachotamani leo hii tukaende kuomba asubuhi ya leo, kusanyiko lolote na mahali walikokusanyikia ili kufanya shauri la kukukamata kwa hila, kuharibu kazi yako, kuharibu biashara yako, kuharibu ndoa yako, ili kuua kazi yako. Hapa lengo lake kumkamata, walitaka kumkamata kwa hila na kumuua. Na kumuua. Lengo la kuleta machozi kwenye ndoa yako, lengo la kusababisha mtoto wako anakataa shule, lengo la kuleta hiyo hasara kwenye biashara yako, lengo la kuachilia hiyo roho ya madeni ni ili kukuua, kuua hiyo ndoa, kuua hiyo biashara, kuharibu huyo mtoto na kumuua, kukuua hiyo afya yako, kukuua kabisa, kuondolea uhai. Kwa hiyo kila shauri lililobeba mauti, kila shauri, makusanyiko yaliyobeba mauti dhidi yangu, watoto wangu, kazi yangu, mume wangu, biashara yangu, kila kusanyiko lolote walilokusanyika, wakuu wa makuhani na wazee wa watu, ina maana hawa ni watu wenye vyeo, ni watu wenye mamlaka, ni watu wenye impact kwenye jamii, lakini wamekusanyika kwa lengo la kutengeneza shauri namna ya kuniua. Ni wangapi ambao wamekusanyikiwa? Tumekusanyikiwa kwa hila, hatujui, huenda unajua au haujui. Ile kwamba haujui haimaanishi kwamba hilo shauri halitakuwepo. Shauri litakuwepo na litafanyika kabisa. Kwa hiyo ninachokuomba mtu wa Mungu, asubuhi ya leo tunapokwenda kuomba, tunaenda kushughulika kila aina ya shauri lililobeba mauti. Walipokusanyikia, wamekusanyikia wapi? Kwenye hizo madhabahu zao, vilinge vyao, kwenye hiyo milima, kwenye hayo mapoli, njia panda, kwenye hizo nyumba za watu, huko walikokusanyikia kwa lengo la kutuua, tunaenda na damu ya Yesu, tunamsihi Mungu. Kila kilichosababisha milango ikafunguka, wakakaa kufanya mashauri, kile kinachompa mvuto, kinachomvutia shetani ili kutuua. Tunaona lengo la kumuua Yesu ni kwa sababu ya kile alichokuwa amekibeba. Hiyo vita ulio nayo, mashauri yanayokaliwa, hiyo ndoa yako inayotafutwa, mtoto huyo anayetafutwa, ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu amebebesha ndani yenu, kwa sababu tu ya lile kusudi la Mungu la kuweka pamoja ili muwe mke na mume, ndilo linaloleta vita, kwa sababu wanajua mnapokaa pamoja kwa umoja, kwa upendo, baraka zinaachiliwa na kusudi la Mungu linaonekana na Yesu Kristo anatukuzwa. Mtoto anapokuwa pamoja, anapokuwa akisoma na kuelewa na kufanikiwa, wanajua kwamba kuna mahali huyu mtoto ataenda kutokeza. Kwa hiyo kila ambacho kiko ndani yako ndicho kinachosababisha vita, ndicho kinachopelekea kufanya shauri, ndicho kinachotengeneza watu wafanye mipango ya kukuua. Kwa hiyo mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, leo tunachokwenda kushughulikia, tunaenda kushughulikia vikao mahali walikokaa, kufanya mashauri mahali popote walikokusanyika kwa lengo la kutuua, tunaenda kushughulika napo kwa jina la Yesu Kristo.
Popote walipokusanyika kinyume na Bwana wakatawanywe na kuvurugwa na kusambaratisha. Tunajua kwamba wale kwenye kile kitabu cha Mwanzo 11 walikaa wakapatana kujenga mnara wa Babeli, wakajipatanisha kwamba tutajenga mnara huu mpaka ufike mbinguni. Mungu alipoona nia yao na makusudio yao akasema hawa hili jambo litafanikiwa, akawachafulia usemi. Kwa hiyo na sisi tunajua kuna watu waliokusanyika wakafanya mapatano, tukawachafulia usemi ili kile walichokikusudia kisifanikiwe. Hakuna atakaye kufa kwa jina la Yesu. Kila mauti iliyopangwa inayokusudiwa mwisho wa mwaka juu ya maisha yetu, waume, watoto, kazi, afya, chochote ambacho mauti ilikoelekezwa, tunasimama tunakataa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa hatutakufa bali tutaishi na tuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo nikukaribishe mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, tunapoingia kwenye maombi, kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake, kwa namna ambavyo amekuwa mwema kwetu, ametuamsha, ametupigania, yeye halali wala asinzia, anajishughulisha sana na mambo yetu. Jambo la pili, omba toba, omba msamaha, muombe msamaha Mungu, maana amesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli tumepungukiwa, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie. Jambo la tatu, mkaribishe Roho Mtakatifu atutie nguvu, atufanikishe katika maombi yetu haya, kwa sababu yeye ndiye anayetuombea kwa kuugua, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo na hatujui kabisa, ila yeye anaona na anajua vikao vimekaliwa wapi na wapi hiyo mikakati ilikotengenezwa. Kwa hiyo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie. Jambo lingine, ipange siku yako, andaa siku yako. Anasema kwenye kitabu cha Ayubu, umeiamuru siku yako toka siku zake ilipoanza, umeiamuru siku yako ilipoanza, ili ipate kushika miisho ya nchi na waovu wakung'utwe mbali nayo. Kwa hiyo panga siku yako, isemeshe, pangua chochote. Sema walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Pangua chochote ambacho kimepangwa, kilichokusudiwa, kilichoachiliwa, kipangue kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndipo tutakwenda kuharibu kila makusanyiko na wote walioachilia mauti. Usisahau kuombea taifa, usisahau kuombea wanafunzi wetu, watoto wetu ambao wanaendelea na mtihani wao kidato cha 4. Usisahau kuombea uchaguzi, usisahau kuombea amani na mitaa tunakoishi na mahali tunakofanyia kazi. Usiache kuomba. Haleluya. Lakini nikukumbushe tena mpendwa na rafiki yangu, usiache kushare, usiache kutuma kwenye magrupu yako, kwa marafiki zako, watumie tu, usizoee, maana wewe unaweza ukawa umezoea, ukaona mbona haya maombi tunaomba kila siku, mbona sijaona matokeo, lakini ukamtumia mtu mwingine akasema hakika nimemuona Bwana. Ni kwa sababu tu ile anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu hakaachilia, anaweza akaachilia jibu kwa mtu kupitia maombi haya, kwa sababu huwezi kujua kwako yanaweza yasifai, lakini kwa mtu mwingine yakamfaa. Jambo unalolipitia wewe sio analolipitia yule. Yamkini kuna waliomkusanyikia na akapata maarifa, akaomba, akavushwa kwa neema ya Kristo Yesu, na tukabaki kumtukuza Kristo. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, tumika pamoja na mimi kuhakikisha una share, una comment, una subscribe, ili tuendelee kuwafikia wengi na jina la Bwana lipate kutukuzwa. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana na tuombe. Twende mbele za Bwana na tuombe, mpendwa wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, mfalme mwema, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwaminifu sana na wa haki, unayetenda makuu, unayefanya makubwa ili jina lako lipate kutukuzwa. Tunakuinua, tunakusifu, tunakubariki Mtakatifu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Unatenda, unaokoa, unauisha, unafanya. Baba mtakatifu, asante kwa sababu tunajua tulipolala tulilala kama wafu, lakini Kristo Yesu wewe haulali wala usinzii. Umesema unajishughulisha sana na mambo yetu. Hakika tumeuona uaminifu wako na uweza wako, kwa namna ambavyo Mungu umekuwa mwema, kwa jinsi ambavyo Mungu umeendelea kututetea na kutupigania, kwa namna ambavyo Mungu umefanya ili jina lako lipate kutukuzwa. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wa nyumba zetu. Umetulinda sisi na familia zetu na ndugu zetu na jamaa zetu. Umetuzuilia mabaya na hatari zote, e Bwana. Baba, pokea sifa kwa sababu wewe peke yako ni mwaminifu. Heshima na nguvu na tukuzo na adhama na uweza ni vya kwako peke yako Kristo. Asante kwa huruma zako mtakatifu. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Asante kwa sababu jina lako limetukuka. Baba, asante katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Kristo ni za milele. Asante kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema, kama ilivyoandikwa, na yajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Hakika Bwana unatuwazia mema, ndio maana umeruhusu tena pumzi yako iwemo ndani mwetu. Tunakutukuza, tunakuhimidi Mfalme. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante Roho Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu mtakatifu, mfalme mwema, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu unatenda. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako Baba, tunakushukuru. Wewe peke yako ni mwema na fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi. Unatufadhili na kuturidhia. Umetupa tena neema ya kuwepo tena siku ya leo Baba, hatukustahili, umetustahilisha. Wewe uliyeruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu Baba, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu unatupenda upeo. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa. Asante mfalme amani Baba, asante kwa sababu unatuwazia mema. Asante wewe uliye ngome yetu, nuru yetu, wigo wetu, maficho yetu, kimbilio letu, wokovu wetu na uzima wetu ni wewe Baba, katika jina la Yesu. Laiti tungelijua, tungefunuliwa, tukaona namna ambavyo kuzimu ilihangaika usiku kucha kutuangamiza, lakini Baba wewe umefanyika kuwa boma, umefanyika kuwa wigo, umefanyika kuwa maficho, umefanyika kuwa kimbilio, umefanyika kuwa msaada, umefanyika kuwa nuru na mwanga wa njia zetu. Baba, ninakushukuru wewe peke yako tegemeo letu, msaada wetu wa karibu, kimbilio letu ni wewe, maficho yetu ni wewe, nuru yetu na mwanga wetu ni wewe. Hakuna mwingine zaidi yako mfalme, hakuna mwingine zaidi yako mtakatifu, hakuna mwingine anayeweza kutenda kama wewe. Peke yako Bwana unastahili heshima na nguvu na mamlaka ni vya kwako. Hakuna mwingine anayeweza, hakuna anayeweza kuokoa, hakuna anayeweza kuponya kama wewe Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, niko mbele zako mtakatifu Baba, katika jina la Yesu ninakubariki na kukutukuza. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako, asante kimbilio letu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni nuru na mwanga wa njia zetu, limetukuka mno jina lako, limetukuka mno jina lako Yesu. Ninakushukuru. Asante kwa ajili ya baba yule, asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya wale wanawake ambao umewasaidia kujifungua salama. Asante Mungu kwa sababu umesikia dua na maombi yetu. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya wale walioruhusiwa Baba mahospitalini na kupona. Baba, asante kwa wema wako. Asante kwa ajili ya yule ambaye Mungu anasimama kukushuhudia leo kwa namna ambavyo umekuwa mwaminifu katika kazi zake. Yesu, asante na kushukuru kwa ajili ya wale ambao umerejesha furaha na amani katika familia zao, maana upendo ulikopotea. Yesu tunakushukuru. Asante kwa kurejesha ndoa zetu. Asante kwa kurejesha furaha na amani. Baba, asante kwa kuturudishia waume na watoto wetu. Asante kwa kurudisha kila kicho cha kwetu. Baba, ninakushukuru. Mungu tulindaye tupendaye, wewe peke yako Mungu wa kuaminiwa, kiwango cha kuaminika ni wewe tu. Baba, pokea sifa. Ninakushukuru wokovu wetu, maficho yetu, ngome yetu, nuru yetu, mwanga wetu, kimbilio na msaada wa karibu. Ninakushukuru jemedari, ninakushukuru mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, kwa sababu ninajua kama sio wewe Bwana utendaye makuu, kama sio wewe unayeokoa, kama sio wewe unayefanya, kama sio wewe unayetupigania, katika jina la Yesu. Maana umesema tusiogope kwa kuwa uko pamoja nasi. Umesema usifadhaike. Oh, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Baba, tumekuona ukitushika, tumekuona ukitupigania, tumekuona ukituvusha, tumekuona ukitushindia, tumekuona Baba, tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeyaona matendo yako makuu Baba, yale ya ajabu mno. Yeri masaya mandara reko koria mandiri masira resandara makoria mandari ropo shantara makoria ropo sakayandara masaya.
Andaramakoria. Baba mtakatifu Mungu wetu, ninakushukuru kwa huruma zako, ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Uinuliwe utukuzwe peke yako Kristo, uinuliwe na utukuzwe mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu nasimama mbele zako e mfalme na damu ya mwana kondoo. Umesema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, tunakuhitaji tena siku ya leo, tuko mbele zako Baba kwa damu ya Yesu, maana hatuwezi kukikaribia kiti cha neema kwa kuitegemea haki yetu wenyewe Baba, ila damu yako ile inayotustahilisha, inayonena mema kinyume cha mabaya yote, ikanene mema. E Bwana, tunaomba toba na rehema. Ninaomba msamaha kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, mme wangu na watoto wangu, natubu kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu. Baba wa rehema, naomba ututakase, utuoshe kwa damu yako ya thamani. Ndipo natubu kwa ajili ya baba yule, natubu kwa ajili ya mama yule, natubu kwa ajili ya kijana na yule mtoto. Ninaomba toba na rehema juu ya kila dhambi, uovu na makosa. Baba, ninakusihi kwa damu yako, sawa sawa na neno lako imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu na nafsi zenu, ili kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo. Ninasihi damu yako ya thamani ikapite juu ya roho zetu, ikapite kwenye nafsi zetu, ikapite kwenye miili yetu, ikapite kwenye vinywa vyetu, ikapite kwenye masikio, ikapite kwenye macho, ikapite kwenye mikono, ikapite kwenye miguu. Baba, tusafishe, tutakase e Bwana, mahali tulipokimbilia yasiyofaa, mahali tulishika vitu viovu, tuliponena maneno yasiyofaa. Maana umesema maneno yenu yawe maneno yaliyokolea munyu, yawafae wahitaji, yakamfae kila anayesikia. Lakini tumenena hila, tumenena ubaya, tumelaani. Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu ninasihi damu yako ya thamani ikatakase vinywa vyetu, ikatakase masikio tuliposikiliza vitu vibaya vilivyo najisi miili yetu, tulipotazama katika jina la Yesu vitu viovu vikaharibu hatua zetu. Ninakusihi Mungu wa rehema, takatifu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe uliye mwema na mwaminifu. Ninakutukuza e Bwana, ninakutukuza Mungu wa rehema. Sante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, maana Mungu umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa. Baba, na si damu yako ile inayonena mema kinyume cha mabaya yote, inayoweza kutunenea kinyume na yale uharibifu na uovu, inayoweza kutunenea kinyume na sheria ya dhambi na hatia. Kando ribosaka mandara makoria. Baba, samehe. Natubu kwa ajili ya vijana, natubu kwa ajili ya wababa, natubu kwa ajili ya wamama, natubu kwa ajili ya watoto. Ninaomba toba e Bwana, tulipokosa, tulipotenda yasiyofaa mbele zako Kristo Mwokozi. Ninakusihi Baba katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, niko mbele zako e Bwana. Umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, ili zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Bwana. Baba, nakusihi kwa damu ya Yesu, futa kila hatia, futa kila hatia, futa kila ukovu, vita kila uovu, futa kila uovu, futa kila dhambi, futa kila hatia tuliyo nayo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mashtaka aliyonayo shetani mbele zako zidi yetu Baba, tunamwaga damu ya Yesu, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mungu nakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi mtakatifu Mungu wetu, Baba wa rehema, muumba wa mbingu na nchi, ukatutakase, utuondolee kila hatia, tuondolee kila uchafu na uovu na makosa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Karibu Roho Mtakatifu, msaada wetu. Karibu unayetusaidia, karibu unayetuongoza, karibu Baba, karibu Jehova, karibu Masia, karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako, karibu na hekima yako, karibu na uaminifu wako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, karibu tuongoze, karibu tuonekanie, karibu Roho Mtakatifu. Ninakuita Roho Bwana, ninakualika Roho Bwana, ninakualika na nguvu zako, na kualika na uaminifu wako. Karibu tusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu umetusaidia, asante kwa kutukubali tena. Nasimama na damu ya Yesu katika lango la siku hii. Ni siku mpya e Bwana, maana imeandikwa, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangilia katika jina la Yesu. Na mwaga damu ya Yesu katika lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, Lango la usiku na mwaga damu ya Yesu, ninabatilisha chochote ambacho si cha kimungu, chochote kilichoachiliwa, madhara ya uovu, nguvu za giza na mapepo, mipango mikakati ya giza iliyopangwa, iliyoachiliwa, nasimama na damu ya Yesu, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kila uovu uliopangwa, kila uovu uliokusudiwa, kila uovu ulioachiliwa, kila uovu ambao kuzimu imeuachilia dhidi yetu, juu ya watoto wetu, kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, maisha yetu yote kwa ujumla, katika jina la Yesu. Koria mashanda makoria, kwa damu ya mwana kondoo, Baba ninakusihi katika jina la Yesu, kila aina ya uovu ambao umepangwa, ambao umekusudiwa, ambao umeratibishwa ili kutufikia, katika jina la Yesu. Baba, imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Mungu uliye hai, kila saa na dakika na sekunde, na achilia damu ya Yesu nikibatilisha ila zao, makusudio yao, uharibifu wao, kwa damu ya Yesu hatutaharibikiwa, hatutapatwa na mabaya, kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia, kwa jina la Yesu. Kila ubaya uliopangwa juu ya kazi zetu, juu ya biashara, juu ya ndoa, juu ya afya, juu ya nyumba zetu, katika jina la Yesu ninaharibu kabisa kila ubaya uliokusudiwa, hautatupata kwa damu ya Yesu. Magonjwa mabaya hayatatokea, hayatatupata kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama, katika jina la Yesu. Kila shauri la giza linabatilika, linabatilika. Shauri la kuzimu linavunjwa, linaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema na mwaminifu, muumba wa mbingu na nchi, unayeponya na kuokoa, unayetenda ishara na maajabu duniani na mbinguni, wewe uliyemwokoa Danieli na tundu la simba, Baba, katika jina la Yesu, Baba, fanya hata leo, tuokoe na kila mtego, tuokoe na kila njama, tuokoe na kila mpango uliopangwa, uliokusudiwa juu yetu na nyumba zetu, watoto wetu na waume zetu, kazini kwetu, kwenye biashara zetu, kwa damu ya Yesu, kule maofisini, hiyo mitego yao, hayo matanzi yao, kwa damu ya Yesu, hizo password za kipepo zilizoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaangusha kila ngome, ninaangusha kila ngome, ninaangusha kila ngome katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Koria masaya mando robokoria resandara masiki riko korobosaka rapashanda, kila kinachojiinuka, kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, juu ya afya zetu, juu ya maisha yetu, kwa damu ya Yesu, kila kinachoinuka kinaangushwa, kinaharibiwa, kinavunjwa, kinabomolewa kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya, fikra zote za adui shetani zinaharibiwa dhidi ya maisha yetu, watoto wetu, elimu zao, maisha yao, ndoa zetu, kazi zetu, vipawa vyetu, utumishi, kwa jina la Yesu ninapangua kila mpango uliopangwa unaharibiwa. Hizo password za kipepo ninazifuta juu ya kazi zetu kwa jina la Yesu, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye elimu, ninavuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, mitego yao, njama zao, makusudio yao vinaharibiwa, vinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Baba Mungu wetu, ninakusihi, simama nasi e Bwana, tuongoze, tuonekanie, bariki kazi zetu, nyumba zetu, ndoa zetu, tujalie amani, tupe kukaa salama, tufanikishe, maana imeandikwa, hatua za mwenye haki naongozwa na Bwana. Kwa damu ya Yesu ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninaharibu kila aina ya mifumo ambayo shetani anaitumia kuharibu maisha yetu. Hiyo mifumo inaharibiwa, hiyo mifumo inaharibiwa, inavurugwa, hiyo mifumo inapasuliwa, inavunjwa, inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mfumo wowote unaosababisha maisha yangu kurudi nyuma, naachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo. Mungu mtakatifu, achilia hekima yako, tuvuke, tuendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Mifumo yao ikaharibiwe, mifumo yao ikaharibiwe, ikaharibiwe, ikaharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki, ninakusihi Bwana ukasimame, utusaidie, utuonekanie kwa jina la Yesu. Nenda nasi, ongoza hatua zetu, tupe kushinda, tupe kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa mauti, nakataa mabaya, nakataa msiba, nakataa taarifa mbaya, maana imeandikwa ni mizuri kama nini miguu yao pelekao habari njema. Kwa damu ya Yesu ninafungulia habari njema, ninafungulia habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Resandaramakoria, habari njema ikatufikie kwa jina la Yesu. Miguu ya habari mbaya inapanguliwa, hiyo mikono iliyonyooshwa kututenda mabaya inavunjwa, inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Tunatoa kila haki zetu, baraka zetu, mafanikio, ndoa zetu, watoto wetu, hatua zetu kwenye mikono ya waharibifu, kwenye mikono ya mabaya kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya siku yetu, tunakushukuru kwa ajili ya hatua, tunakushukuru kwa ajili ya mafanikio, tunakushukuru kwa ajili ya mema mengi ambayo Bwana unaenda kutenda kwetu katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako uliloliachilia Mathayo 26:3-5. Nasimama na damu ya Yesu kila makusanyiko mahali popote walipotukusanyikia kinyume na wewe Mungu, kwa hila e Bwana, kwenye hizo nyumba, kwenye hizo viringe, kwenye hizo madhabahu, kwenye njia panda, kwenye ile milima, kwenye hayo mapango, kila mahali walipokusanyika, walipokaa, au walikaa kwa Kayafa ili kujadili namna ya kumkamata Yesu ili kumuua kwa jina la Yesu. Yamkini kuna vikao vilivyokaliwa kwenye ulimwengu wa roho, wakati wa usiku, wakati wa mchana, wakati wa jioni, kwa damu ya Yesu, wakati wa asubuhi, wakakaa vikao kwa ajili ya kujadili namna ya kuharibu maisha yetu, ndoa zetu, watoto wetu, afya zetu, kwa jina la Yesu, ili kuvuruga utumishi wetu, ili kuturudisha nyuma, ili kutufedhehesha, ili kutuua. Walipanga mipango ya kumkamata Yesu kwa hila ili wamuue kwa jina la Yesu. Hao waliopangwa ili kutukamata kwa hila zao, ili kutuua kwa damu ya Yesu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya hayo makusanyiko kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nachafua usemi wao, ninawavuruga, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana Mikaeli, pita kila mahali, pita kila mahali kwenye hayo makusanyiko, watawanywe, wapigwe, watawanywe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Hayo mashauri kanigaramasanda ropo koriamanda, ninapangua kila mashauri ya adui zangu juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, juu ya hiyo biashara, juu ya huo utumishi, juu ya afya, kwa damu ya Yesu. Kila shauri waliloshauriana juu ya maisha yangu, juu ya hatua zangu, juu ya huduma yangu, juu ya vipawa, risanda mandaramakoria riko korobosaka rapashandaramakoria resandaramakoria ropo koriamanda, katika jina la Yesu napangua kila njama za kuniua, za kuua ndoa, kuua kazi, kuua afya, kuua watoto, kuua uchumi, kuua vipawa, kuua karama, kwa damu ya Yesu. Hizo njama zao zinaharibiwa, zinatenguliwa, zinavurugwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Njama zao ziharibiwe, njama zao ziharibiwe, njama zao zibatilishwe, njama zao ziharibiwe kwa damu ya Yesu. Kila ubaya katika jina la Yesu walionipangia, waliotutengenezea dhidi ya njia zetu, kazini kwetu, kwenye huduma, kwenye familia, ukawarudie wao, maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana amesema kwa kipimo kile kile walichowapimia wachanganyishieni na kuzidi, tunawageuzia huo ubaya ukawapate wao katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila mipango yao. Hiyo mauti iliyoachiliwa, imeandikwa, sitakufa bali nitaishi, tayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa damu ya Yesu, hiyo mauti inaharibiwa, hiyo mauti inaharibiwa, hiyo mauti inaharibiwa, hiyo mauti inaharibiwa, hiyo mauti inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti inaharibiwa, Inavurugwa kwa damu ya Yesu, maana damu ya Yesu imebeba uhai wa Kristo mwenyewe. Kwa jina la Yesu, vikao vyao, mashauri yao, agenda zao, mahali walipokaa, walipokusanyika, wanavurugwa, wanasambaratishwa. Wenye hila, watuchukiao, wasiotupenda, wenye wivu, tunawavuruga, nachafua usemi wao, tunawagonganisha wao vichwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila ubaya walioupanga, walioutengeneza, ukawapate wao kwa jina la Yesu. Shauri lao likabatilike, agenda zao zikavurugwe katika jina la Yesu. Njama zao zinavurugwa kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sante kwa fadhili zako e Bwana. Baba, tulinde, tutenge na kila ubaya na njama na mashauri yao. Tuokoe na mikono yao wanaotuwinda katika jina la Yesu. Mitego na matanzi yao vikanasuliwe, vikawanase wao wenyewe katika jina la Yesu. Nenda nasi e Bwana. Tunaweka watoto wetu mikononi mwako Baba, wanaoelekea shuleni siku ya leo, walinde, watunze, takasa vyakula vyao, ponya maji yao, wabarikie watokapo na waingiapo, waepushie madhara na ajali, waepushe na kila laana, waepushe na kila makusudio ya giza kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya wakidato cha 4 ambao wanaendelea na mitihani yao, kwa namna ambavyo Mungu umekuwa mwema, kwa namna ambavyo umeendelea kuwasimamia Baba. Asante, tunajua hujashindwa wewe, hujawahi kushindwa hata siku moja. Ulishinda kifo na mauti, hata kwa watoto wetu utashinda. Watoto wetu wanashinda, wanakuwa vichwa wala sio mkia kwa damu ya Yesu. Tunaombea wanaosafiri mahali mahali, walinde, waepushe na ajali kwa damu ya Yesu. Wagonjwa mahospitalini, Baba umesema usamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, kila aina ya ugonjwa waliopimwa wakatajiwa. Baba, tunasimama na damu ya Yesu ambayo inaweza kunena mema kinyume cha magonjwa katika jina la Yesu. Wafungue vifungo vyote, watoe katika uharibifu kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mauti iliyoachiliwa kuwasomba hao watu kwa damu ya Yesu na haribu. Ninakusihi Bwana, simama na wamama wajawazito wanaosubiri kujifungua. Wewe ni Mungu uzalishaye, uletaye wana karibu, uweze kulifunga tumbo, wasaidie wakajifungue salama kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Mwokozi wetu, mfalme mwema, ninakusihi katika jina la Yesu, simama e Bwana, simama e Bwana, simama Bwana, simama Bwana, utusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, mfalme Mungu mkuu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, unayetenda makuu, unayefanya, unayeokoa, unayeuisha kwa damu ya Yesu, ninakusihi jemedari Baba, uwe pamoja nasi, tulinde, tutunze, bariki kazi zetu, biashara zetu, tufunike kwa wingu lako kila upande, linda taifa letu, okoa nchi yetu e Bwana, na viongozi wake, wape hekima na maarifa, wasaidie Bwana, tupe amani yako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kwenye barabara zote za mikoa, za wilaya, za tarafa na vitongoji, naenda kinyume na kila uharibifu wa kila namna kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kila damu zilizomwagika zinazolia na kudai visasi, na achilia damu ya Yesu ikanyamazishe damu zote zinazolia, ikanene mema kinyume cha ubaya, ikanene mema kinyume cha ajali, ikanene mema kinyume cha mauaji, ikanene mema e Bwana kinyume cha ukatili wa kila namna katika jina la Yesu. Jehova mfalme mwema, ninakusihi Bwana ukasimame, utusaidie, utuokoe na kila njama na mitego ya kila namna katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Imanueli, Mungu pamoja nasi, ukatuonekanie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaombea Baba ofisi zetu, biashara zetu, tubariki, maana imeandikwa tabariki kazi za mikono yetu. Umesema tutokapo na tuingiapo utatulinda tangu sasa na hata milele. Tulinde, tuokoe na mabaya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wamama wajawazito wajifungue salama, na nakata kila kamba za mauti, kila mtego wa mwindaji unakatwa katika jina la Yesu Kristo. Wananasuliwa, wanaokolewa. Baba, okoa nafsi zao na roho zao kama ndege aponyokavyo kwenye mtego. Baba, na wao kawaponyoe na kuwatoa katika mitego na matanzi ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mauti juu ya yule mama, hakuna mauti juu ya huyo mtoto katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ee Mungu wetu na Baba yetu mwema, mtakatifu Mungu wa Israeli, ninakusihi katika jina la Yesu, tujalie amani yako katika mitaa tunayoishi. Tupe amani yako kwenye mitaa yetu, tupe amani yako. Neema ya wokovu ikaachiliwe kwa wanaume na wanawake, kwa vijana na kwa watoto, maana umesema ile neema ya waokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya. Hiyo neema ikatufundishe kuukataa ubaya katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jemedari Mungu wetu, Mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, ukasimame, ukasimame, ukasimame kwenye mitaa yetu, tuondolee wizi, tuondolee vifo, tuondolee mabaya, tuondolee kila aina ya uharibifu, tuepushe na mabaya katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, ikasikike sauti ya furaha, sauti ya watu wachangamkao, sauti waletao habari njema katika jina la Yesu. Kila mitego na matanzi ya kuzimu kwenye mitaa yetu dhidi ya ndoa, watoto, kazi, biashara ikateguliwa kwa jina la Yesu. Neema ya wokovu ikatufunike kila familia katika jina la Yesu. Kawafunike wanaume kwa wanawake, kawafunike vijana kwa watoto, ikatufunike na kutupigania katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya wajane na yatima, kwa namna ambavyo Mungu umeendelea kuwafariji na kuwa ngao yao. Wagane umeendelea kuwapa tumaini, e Bwana. Baba, rejesha uzima na afya njema kwao, wape tumaini na kukutazama wewe peke yako Kristo. Walinde, watunze, waepushe na mabaya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Yesu Kristo mfalme mwema, ninakushukuru kwa sababu umetenda. Heshima na mamlaka na nguvu na ukuu na uweza na usultani vyote ni vya kwako peke yako mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Tunajidhabihu kwako na siku yetu tunaiweka mikononi mwako. Tuongoze, tulinde, tuepushe kila mtego uliotegwa ukanasuliwe. Tujalie kuwa salama. Tupe Mungu mtakatifu, ikasikike habari njema. Tupe kufanikiwa na kushinda, wateja wakatujie wengi kwenye biashara zetu, tukafanikiwe tunapotoka, tukafanikiwe tunapoingia, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ndio unayemuinua mnyonge toka mavumbini. Umesema unamketisha na wakuu. Baba, ukatuinue na kutuketisha mahali ambapo Mungu umetukusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Baba tumeomba na kuamini. Amen. Mpendwa wangu na msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema, ulindwe na utunzwe katika uvuli wake Kristo. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba lake Kristo Yesu. Namba yetu ya sadaka, ushauri na maombi ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu awatunze na kuwalinda, awaepushe na mabaya. Siku yenu ikawe ni siku iliyobarikiwa, mkabarikiwe na kila mtakachokishika kikafanikiwe, mkainuliwe sawasawa na utukufu wa Kristo Yesu. Amen.